Amali yoyote itakayofanywa nje ya misingi ya la ilaha illa Allah haiwi ni amali inayostahiki kwenda kulipwa siku ya malipo. Ibtadaat suratul karima, imeanza sura hii tukufu bilhadithi anil Qur'ani almu'jiza, almu'jizatu alkubra. Ibtadaat suratul, imeanza sura hii bilhadithi anil Qur'ani, kwa kuzungumzia Qur'ani yenyewe. Na hii Qur'ani almu'jizatu alkubra ndiyo muujiza mkubwa katika miujiza ya umma huu. Ad-daimatul khalidatu, ni muujiza wa kudumu utakaobaki mpaka kiyama. Qur'an. Muujiza huu mkubwa li Muhammad ibn Abdullah, ni muujiza aliyopewa mtume wetu wa mwisho Muhammad ibn Abdullah. Wa amarat ar-rasula bil ikhlasi din, amarat ar-rasula bi ikhlasi din lillahi. Sura hii imemwamrisha mtume aliyepewa kitabu hichi mwenendo wake mzima wa maisha atakayoishi hapa duniani iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tanzihihi jalla wa ala min mushabahati almakhluqin, na ameamrishwa mtume amtakase Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na yale ambayo viumbe wanamfananisha nayo, wanamdhania tu Mungu yuko kama hivi kama hivi kama huyu. Mtume kaambiwa aje amtakase Allah kutokana na hizo shubahi ambazo viumbe wanamfananisha nazo. Wadhakarat shubhata almushrikina fi ibadatihim lilawthani, pia sura hii ndani yake imetaja shubha za washirikina katika zoezi lao la kuabudia masanamu, watikhadhihim shufaa, na pia pamoja na kwamba wanaabudia masanamu, washirikina walifanya dhana ya kwamba masanamu yao yatakuwa na nguvu ya kuwaombea mbele ya Allah siku ya Kiyama. Waraddat ala dhalika bidalili alqati', aya za sura hii zimejibu dhana hiyo kwa dalili zinazotosheleza. Thumma dhakarat aladillati walbarahin, thumma dhakarat aladillata walbarahina ala wahdaniyati rabbil alamin. Alafu sura zikataja dalili na ikajenga hoja aya zake ala wahdaniyati rabbi alalamin, dalili na hoja zinazoonyesha ulimwenguni Mungu ni mmoja tu, Mola wa walimwengu wote. Mola ni mmoja fi ibdaihi li khalqi samawati wal ardi, ni mmoja kwa sababu ya kigezo cha kwamba yeye ndiye mvumbuzi wa mbingu na vilivyoko mbinguni, na ndiye aliyeivumbua ardhi na vilivyopo ardhini. Wa fi dhahirati llaili wan nahar, na pia dalili nyingine ya kuonyesha Mungu ni mmoja ni yale mabadiliko yanayoendelea ya usiku mchana, usiku mchana. Nidhamu nzima ya ulimwengu inafanana, inaonyesha aliyenadhimu ulimwengu huu ni Mola mmoja. Wa fi taisirihi lishumusi wal aqmar, na pia dalili nyingine inayoonyesha Mungu ni mmoja ni jinsi alivyovitweza viumbe vikubwa vya angani kama majua na miezi. Sheikh katumia lugha ya jamu ashumus badala ya kusema shamsi. Sisi tumezoea jua moja, lakini angani kuna vitu vingi vilivyo kama jua, na miezi pia iko mingi. Inshallah tunaweza tumeshazungumza, lakini tunaweza tukazungumza wakati ukiruhusu. Wa fi khalqi linsani fi atwarin, na pia dalili nyingine ya kuonyesha Mungu ni mmoja ni jinsi alivyowaumba wanadamu kwa namna ile ile inayofanana tangu hao wa mwanzo mpaka utakwisha ulimwengu. Wanadamu wanaumbwa matumboni kwa mama zao, wakapita hatua zile zile, kuanzia manii, damu, nyama, mfupa, na kukamilika umbo, alafu akazaliwa. Fi dhulumati al-arhami, ameumbwa kizani kwenye mfuko wa uzazi wa mama yake, kwenye viza. Hakuna injinia aliyoingia humo akaseti nidhamu, mpangilio wa mishipa, mifupa, utumbo ni nini. Allah mwenyewe kafanya hayo, ni kuonyesha ni mmoja. Ulimwengu mzima watu, wanyama wanaumbwa hivyo hivyo. Wa kulluha, na yote haya tukiyazingatia, barahinun sati'atun ala qudrati llahi wa wahdaniyatihi. Hizi ni hoja zinazokinaisha akili, zinazoonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yuko peke yake, hana mwenziwe. Watanawalati suratu, pia sura hii imezungumzia maudhuu al-aqidati, maudhuu ya akida ya waumini au ya Waislamu, biwaduhin wa jalain, biwaduhin wa jalain, imezungumzia kwa uwazi bila ya lugha ya mafumbo, lugha ya wazi inayoeleweka kwamba itikadi wanayopaswa kuitakidi viumbe ni hii. Wakashafat, pia sura hii aya zake zimeweka wazi an mashhadi alkhusrani almubini lilkafarati almujrimina fi dari aljazai. Aya za sura hii zimeweka wazi hasara itakayopatikanwa na watu makafiri ambao wanaishi duniani kwa kufanya makosa, wanafanya sivyo wanavyotakiwa wafanye. Imeelezea hasara watakayoipata kwenye ulimwengu ujao siku ya Kiyama. Haithu, kwa namna ambayo yadhuquna alwana aladhabi, wanaokosea kumjua Mola wao hapa duniani, baada ya kuondoka hapa wataonja namna mbalimbali za adhabu. Wataghshahum dhulalin minan nari, na watafunikwa na vivuli vya moto. Min fawqihim wa min tahtihim, juu moto, chini moto, na pembezoni mwao watakuwa wamezungukwa na moto. Wadhakarati suratu, pia sura hii imetaja mathalan, mfano. Hii sura imepiga mfano, yuwaddihu alfariqu alkabiru, mfano huu unaweka wazi tofauti kubwa baina man yaabudu ilahan wahida, baina ya yule anayemwabudu Mungu mmoja, wa man yaabudu alihatan mutaaddida, na mwenye kuabudu miungu mingi. Kwenye sura hii mumepigwa mfano wa watu wawili au watu wa aina mbili, mtu anayeabudu Mungu mmoja na mtu anayeabudu miungu mingi. Yupi kafanikiwa? Mwenye miungu mingi ndo yuko salama au mwenye Mungu mmoja? Hawa wanaoabudu miungu mingi, miungu yao la tasma'u wala tastajibu, miungu inaabudiwa lakini haisikii wala haijibu maombi ya wenye kuomba. Pamoja na wingi wao hawana faida yoyote. Wa huwa mathalun, huu ni mfano lilabdi alladhi yamlikuhu shurakau mutakhasimuna, huu ni mfano wa mja anayemilikiwa na miungu mingi isiyoelewana. Mja mmoja anaabudu miungu mingi, lakini miungu yote anayoiabudia haielewani, inazozana, ina nidhamu tofauti. Wal abdu alladhi yamlikuhu sayyidun wahidun, na mja mwingine anamilikiwa na bwana mmoja tu peke yake. Yupi anakuwa yuko salama, yuko safe? Mtu aliyemilikiwa na mabwana wengi, mtumwa aliyemilikiwa na mabwana wengi. Kama mtumwa kanunuliwa kwa ushirika na mabwana watatu wanne, na mtumwa mwingine kamilikiwa na bwana mmoja tu, Yupi anakuwa na raha, ana wepesi, ana nafuu? Ni mfano ambao umo kwenye sura hii. Thumma, kesha baada ya hapo, dhakarat halat almushrikina an-nafsiyya. Sura hii imetaja hali ya washirikina, hali ya kinafsi ya washirikina. Indama yasmauna tauhid Allahi, pale wanaposikia Allah anapwekeshwa. Washirikina wakisikia Mungu ni mmoja, hali yao inakuwaje? Tanqabidu qulubuhum, nyoyo zao huwa zinafumba. Neno hili linawachanganya, wanalichukia kusikia Mungu ni mmoja wakati wao wana miungu mingi. Wa idha sami'u dhikra tawaghit, lakini wanaposikia inatajwa miungu yao mingi tofauti, hashu wabashu, wanachangamka na wanafurahi. Wanafurahi kusikia sifa za miungu mingi na wanajinyonga, wanakuwa wanyonge wanaposikia sifa za Mungu mmoja. Thumma jaat alayatu, halafu zikaja aya za sura hii taria, yani zimekuja aya mpya fresh, zimekuja na ujumbe mpya, nadia, unaowalingania watu wenye akili, tad'u al-ibada ila al-inabati li rabbihim. Ujumbe huu unawalingania waja waelekee kwa Mola wao mlezi aliyewaumba, sio miungu ambayo wao wenyewe wananunua, wanachonga, wanatengeneza. Ndani ya sura hii kuna aya inawataka viumbe sisi tuelekee kwa Mungu mmoja, warujuu ilaihi, na tunatakiwa kama tulikosea, tulipotea au tunapokosea na kupotea, tuwe na tabia ya kurudi kwake kwa toba na istighfari, tujisawazishe ili atuie radhi, atusamehe, kabla an yudahimahumul mautu baghtatan, warudi kwa Mola wao haraka kabla mauti hayajawavamia ghafla, au yufajiuhumul adhabu min haythu la yash'urun, au kabla haijaja ile adhabu ya Allah ya maangamizo ambayo huja ghafla, watu wenyewe huwa hawajatarajia, hawajajitayarisha. Wa hina idhin, na wakati huo likitokezea moja kati ya mawili, aidha mauti au nakama ya Allah, likija moja katika mambo hayo mawili, yatubuna wayandimuna fi waqtin la yanfa'u fihi taubatun wala nadamu. Mauti yakimfika kiumbe au maangamizo yakishuka kuja kwa watu, wakati ule watu wote wenye imani, makafiri, huwa wanatubu na wanajuta. Hata unaosikia wameangamizwa kina kaumu Adi, Thamud, wote wakati adhabu ikishuka, mtu huwa anauona ukweli, anatubu, anamtambua Mungu mmoja, anajuta. Lakini wakati huu mtu atakapokuja kujielewa na akaamua atubu na ajute, la yanfa'u fihi taubatun wala nadamu, kutubu kwake kunakuwa hakuna manufaa yoyote, wala kujuta kwake kunakuwa hakuna manufaa yoyote. Hizo ndo aya zilizomo kwenye sura hii. Wa khutimati suratul karima, na imemalizwa sura hii tukufu bidhikri nafkhatu saiqi, kwa kutaja upulizo wa baragumu ambao ndo utaumaliza ulimwengu. Walio hai watakufa kwa baragumu hilo la kwanza. Thumma nafkhatul ba'thi wan nushuri, alafu litakuja jingine baada ya muda mrefu, litapulizwa baragumu hilo, itakuwa sasa ni la kuwafufua waliokufa na kuwakusanya mahala pamoja kwa ajili ya hisabu na malipo. Wama yaqubuha min ahwali al-akhirah wa shadaidiha, na yametajwa mwisho wa sura hii yale ambayo yatafuata hilo baragumu la kiyama, mambo ambayo ni ya akhera yatakayowapa watu Vitisho vikubwa na shida nyingi. Hakuna raha kipindi hicho mpaka baada ya hisabu. Raha itapatikanwa kwa wale waliokuwa wema, wamefaulu mtihani wao kwenye kipindi cha maisha ya dunia hii, na wale ambao baada ya hisabu watagundulika au watatiwa hatiani ni wakosa, wataendelea na shida kwa muda ambao hauna mwisho tena. Watahadathat, na pia aya za sura hii zimesimulia an yaumil hashri al-akbar, siku ya mkusanyiko mkubwa ambayo watakusanywa binadamu na majini wa mwanzo mpaka wa mwisho bila ya kukosekanwa hata mmoja. Wote watasimama mbele ya uwanja, mbele ya Allah kwenye uwanja mmoja. Haithu yusaqu almuttaquna alabraru, siku hiyo watachungwa watu wacha Mungu waliotenda mema, ila aljannati zumara, waelekezwe kwenye pepo makundi kwa makundi. Baada ya hisabu, waliofanikiwa watapewa escorters wa waeskoti kuwapeleka mahala pao peponi. Wayusaqu almujrimuna, na watachungwa waliofanya makosa hapa duniani, alashraru, ambao ni watu wabaya waliotenda shari, ila jahannama zumara, na wao watapewa escorters katika malaika wawaelekeze njia ya kwenda kwenye jahannam makundi kwa makundi. Fi mashhadin hailin yahdhuruhu al-anbiya'u was-siddiquna wash-shuhada'u al-abrar. Haya yatajiri kwenye tokeo linalotisha ilo la Kiyama. Watu wakishatoka makaburini wanakusanywa kwenye uwanja mmoja, wanahesabiwa, wanapigiwa tathmini ya amali zao. Waliopatia wanaambiwa hawa waelekezeni mahala pao peponi, na waliokosea wanaambiwa malaika hawa waelekezeni mahala pao motoni. Hiyo siku itakuwa ni siku moja ngumu, inatisha. Katika siku hiyo na mkusanyiko huo mkubwa, watakuwepo manabii, watakuwepo watu walio practice dini yao kwa ukweli, watakuwepo watu mashahidi walokufa kwa ajili ya dini, ambao hawa kwa ujumla watakuwa ni watu wema wenye thamani ya hali ya juu kabisa, daraja bora kabisa. Wote watakuwepo kwenye mashahadi hiyo. Walwujudu kulluhu yatajihu ila rabbihi, ulimwengu na vilivyomo ndani yake siku hiyo vyote vitakuwa vinanyenyekea kwa Mola wake, bilhamdi wa thanai, kwa kumsifu na kumuhimidia. Fi khushu'in wa istislamin, viumbe vyote ulimwenguni, mbinguni na ardhini vitakuwa katika unyenyekevu na kujisalimisha kwa Mola wao. Kwa ufupi, hayo ndiyo yaliyomo kwenye sura hii kuanzia aya yake ya mwanzo mpaka ya mwisho. At-tasmiyatu, jina. Jina la sura hii sumiyat suratu Zumar, imeitwa suratu Zumar lianna Allah ta'ala dhakara fiha zumratu suadai min ahli aljanna wa zumratu alashqiyai min ahli an-nar. Zumar ni makundi. Baada ya ule mgawanyiko kutakuwa na watu wa kheri na washari, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Kuna tapo moja ni la watu wema wataenda peponi, na kuna jengine ni la watu wabaya wataenda motoni. Kwa hiyo zumara ni makundi. Zumratul ashqiyai, kuna kundi la watu waovu, min ahli nari, hili ni kundi la watu wanaostahiki kwenda motoni kwa walioyafanya kwenye dunia hii. Wa zumratu suadai, na kuna kundi la watu wema, Allah atujalie na sisi tuwe humo kwenye wema. Min ahli aljanna, hawa watakuwa ni katika watu wanaostahiki kwenda janna, kwenye maisha ya milele ya fahari yasiyokuwa na mwisho. Ulaika ma'al ijlali wal ikrami, hao wema wataenda zao peponi wakiwa na heshima zote na utukufu. Watakuwa ni watu wageni wa Allah, wanapokewa kwa heshima zote kama anavyopokewa mheshimiwa. Wa haulai, na hawa wengine waovu, ma'al hawani wasighari, Wataelekezwa motoni wakiwa katika udhalilifu na wamepoteza thamani. Hata kama hapa walikuwa waheshimiwa, kule wamepoteza thamani, wanakuwa watu wadogo tu wa kawaida. Hapa lilikuwa tajiri, mfalme mwenye pawa, dunia nzima inamtambua, lakini kule anakuwa hana maana yoyote wala hajulikani, kwa sababu katumia muda wake wa hapa duniani vibaya. Hakuwa na mahusiano na maelewano mazuri na Mola wake aliyemuumba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Tanzilul kitabi min Allahil Azizil Hakim. Aya ya kwanza ya sura hii imeanza hivyo. Allah amesema huu ni uteremsho wa kitabu. Kitabu hiki kimeteremshwa min Allahil Azizil Hakim, kutoka kwa Allah mwenye nguvu na mwenye hikma. Ingawaje mpaka leo kuna watu wanasema si maneno ya Mungu, hayana utukufu wowote, lakini mwenye kitabu kakisifia hivyo. Tanzilul kitabi, uteremsho wa kitabu hiki, kuteremka kwa kitabu hiki, min Allahil Azizil Hakim, aya zake zinatoka kwa Allah mwenye nguvu mwenye hikma. Aya ya pili Allah akasema inna anzalna ilaika alkitaba, ni addressed speech kutoka kwa Allah kumwambia mtume wake, tumekuteremshia kitabu ewe mtume wetu, bilhaqi, tumekuteremshia kitabu hiki kwa haki. Haki ni kinyume na batil. Batil huwa ni kitu kilichokuwa na maana, hakina faida yoyote. Hiki ni kinyume chake. Hichi ni kitabu kipo kwa malengo na kina maana sana. Kwa hiyo tumia maagizo yake uyafanyie kazi, ishi nayo ufanyie kazi kwa vitendo. Faabudillaha mukhlishan lahu ddin. Kwa hivyo wewe uliyepewa kitabu hichi uwe ndo mfano, wengineo wanaotaka mafanikio wakuige wewe. Faabudillaha, ishi maisha ya kumwabudu Allah, kila utendalo iwe ni kwa ajili ya Allah. Mukhlisan lahu ddin, umkhalisie Allah mwenendo wako mzima wa maisha. Chochote katika maisha unachokifanya kifanye chini ya utaratibu wa kuwa kiwe ni ibada. Aridhike Mola wako kwa hicho ulichofanya, na wewe kwa sababu ndo kiongozi, wengineo wanaotaka mafanikio wakuige wewe. Ndio maana imekwenda amri kwake na yeye ndo katumwa kwetu. Kwa hiyo kile anachoelekeza yeye tumuone nacho kwanza. Ndio maana Allah akasema kwenye aya nyingine, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi waumini mna kiigizo kizuri kwa huyu mtume wenu, mtume wa Allah. Lakini mtume huyu anakuwa ni kiigizo kizuri liman kana yarju llaha, kwa yule anayetarajia marejeo mazuri kwa Mola wake. Yule anayesema hakuna Mungu, mambo yote yako hivi hivi tu ya nature, mwache. Anayetaka kuondoka hapa vizuri, arudi salama kwa Mola wake, amuige huyu. Hukupatia kumuiga huyu, we umekosea na hutokuwa na mwisho mwema. Kwa hiyo anakuwa ni kiigizo kizuri mtume, liman kana yarju Allah, kwa yule ambaye anatarajia kurudi vizuri kwa Allah, wal yawmal akhira, na kwa yule ambaye anatarajia kufaulu siku ya hisabu na malipo. Wa dhakara Allah kathira, na mtume huyu anakuwa ni kiigizo kizuri kwa mtu anayeishi hapa, lakini ndani ya saa 24 moyo wake kauunganisha na Allah, anamkumbuka Allah, anamtaja Allah sana. Mwenye tabia hizi ndo anaweza kumuiga mtume. Alokuwa hana hizi tabia, hazimo kwenye maisha yake, hawezi kumuiga mtume. Kwa hiyo hatakuwa ni mwenye kupatia kwenye anayoyafanya.
Aya ya tatu Allah akasema ala lillahi dinul khalis. Dini ni mfumo, mwenendo wa maisha. Hapa kila mtu anaishi, na duniani kuna dini nyingi, kuna mifumo mingi, lifestyles mbalimbali. Lakini mtu anayependa kuona kafanikiwa baada ya kuondoka hapa, awe ni mwerevu wa kupanga na kuchagua. Mfumo mzuri wa maisha ni ule ambao kiumbe anajiunganisha na muumba wake, na yote anayoyafanya anayafanya kwa utaratibu wa kutaka radhi za Mola huyo. Ala lillahi dinul khalis, ieleweke kwamba kwa ajili ya Allah ndiyo watu wanatakiwa wauweke mfumo wao safi wa maisha, waishi muda wote kwa kutaka radhi ya Allah na wafanye mambo yao kwa utaratibu ambao yeye Allah anauridhia. Ndio njia pekee ya kumuondoa mtu hapa salama. Ukiishi kimagharibi, ukiishi Kikristo, ukiishi Kiyahudi, ukiishi kipagani, ukaishi kwa mila ya kwenu ya jadi, vinginevyo vyovyote utakavyochagua, kama hujaishi kwa mujibu wa dini umekosea, na yote utakayoyafanya hayawi na thamani ya kustahiki kulipwa, kwa sababu anayefanya siku ya malipo, aliyeiandaa siku ya malipo, anakwenda kuwalipa watu waliomwabudu. Na ibada zinazofanyika zina vigezo vyake. Ukikosea masharti au utaratibu, haziwezi kuwa ni zenye kukubalika. Ala lillahi dinul khalis. Dini ya sawasawa ni ile ya mtu anayeishi kwa kufanya mambo yake lillahi, kwa ajili ya Allah. Kama moyoni hayumo, yote unayoyafanya utakuwa huyafanyi ili yeye aridhike, huyafanye kwa utaratibu wake, na yeye anakuona unafanya kivyako, hakushtui, hakuchapi fimbo hapa. We ukikosea ndo unakosea mwenyewe tu, unaharibu mambo yako. Lakini anayetaka kufanikiwa awe ana ikhlasi, afanye mambo yake kwa ajili ya Allah. Walladhina takhadhu min dunihi awliyaa, yani maneno yako wazi haya, wala sio ya mafumbo. Walladhina takhadhu min dunihi awliyaa, wale watu wanaoishi kwenye dunia hii ya Allah wakajifanyia waola wengine zaidi ya Allah, badala ya Allah. Wakiulizwa kwa nini mnafanya hivi, wanasema ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Kwa nini nyie mnachonga masanamu mnayafanya miungu, munaunda vyama na mifumo mnaabudia, munafanya hivi na hivi, mila za jadi za wazee wenu mnaamiliana kwa mila hizo. Kwa nini hamuendi kwenye dini ya Allah? Hivi vitu vitakutoeni vipi kwenye ulimwengu ujao? Wanasema si wenyewe tunajua kwamba masanamu sio miungu, lakini wazee wetu ndo tumekuta wanaabudia haya. Sio wapumbavu, wazee wetu walikuwa wana akili. Tukiabudia masanamu haya au tukiishi kwa mfumo huu, tutapata shafaa kwa hivi tunavyoviabudia mbele ya Allah tukirudi. Kwa hiyo hii ni miungu yetu ya sasa, tuna pay service kwa miungu hii. Tutakaporudi kwa huyo Allah, hii miungu yetu ndo itakuwa waombezi wetu, na hichi tunachokifanya hapa wao ndo watakipa kick, watakipeleka vizuri kwa Allah. Yani lazima mtu apate medium of communication. Naabudu pango langu hili ninayoyafanya hapa pangoni, mzee wa pango hili ndo anayachukua atayapeleka kwa Allah vizuri. Ni ubunifu tu wa watu wanabuni. Walladhina takhadhu min dunihi awliyaa, wale watu wanaojifanyia waola vipenzi badala ya Allah. Ukiwauliza kulikoni, ndo nini kufanya hivi? Jawabu yao wanasema ma naabuduhum, sisi kwamba tunawazimu, hatuyaabudu haya mawe, hatuliabudu hili pango. Hapa kuna bwana mkubwa. Tunapofanya ibada zetu hizi, bwana mkubwa huyo anatambulika mpaka kwa Allah. Sasa anachukua huyu mambo yetu, anatukurubishia kwa Allah, mkurubisho mzuri.
Yani mpaka upate wakala au wakili ndo akupelekee mambo yako kwa Allah. Allah anasema wanaofanya hivyo, inna Allaha yahkumu bainahum yawma alqiyama, inna Allaha yahkumu bainahum, hiyo siku ya kukutana nao Allah atahukumu baina yao, fima hum fihi yakhtalifun, kwenye yale mambo ambayo duniani walihitilafiana. Na sisi wenyewe hatuishi hitilafu hapa, na kila mwenye lake anamuona mwenzake kakosea. Kukosea kwetu tunakokosoana wenyewe kwa wenyewe, iko siku Allah atatuweka sawa. Yeye ndo anayejua Allah nani kapatia, nani kakosea, nani kafanya vizuri kafuata utaratibu, nani kaacha utaratibu. Inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun, Allah atawahukumu baina yao kwenye yale ambayo walihitilafiana duniani, walitofautiana. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafarun, Allah hamuongoi, hampeleki kwenye mafanikio, hawezi kuwa kafanikiwa man, mtu yoyote ambaye huwa kadhibun kafar, kaacha ile haki. Tumeambiwa anzalna ilaika alkitaba bilhaqi, kwa hiyo kaacha haki kafata batil, lakini mwenyewe kwenye batili yake anajiona yuko sawa. Allah anasema hamfaulishi, hamfanyi awe kafaulu mtu ambaye kitu real kipo yeye akafuata fake. Hiki ndo cha haki hakukikubali, kafuata cha uongo. Allah hamfanyii mafanikio. Sawa sawa kama mwenyewe alikuwa anajua kuwa kapotea au hajui kuwa kapotea, maadamu hakupita utaratibu wa sawasawa, hawezi kuwa kafanikiwa. Kadhibun, kashika kitu cha uongo, fake. Kafarun, aliposhika hicho kile cha kweli alipohubiriwa kakikufuru, kakikataa. Hawezi kufanikiwa mtu kama huyo, hata kama nia yake ilikuwa nzuri alipokuwa anafanya mambo yake, lakini madam kakosea kufuata utaratibu, hawezi kufanikiwa. Wanasema wanawachuoni, kullu man akhtaa tariqa dhalla, yoyote aliyeelekezwa njia ya sawasawa halafu hakufanikiwa kuipita njia hiyo, kaikosea, hawezi kufika kulikokusudiwa. Njia ya sawa ni hii. Juhudi ya kutosha imefanyika kufahamishwa mtu njia ya sawasawa, yeye mwenyewe hakuipenda, akashabikia nyinginezo, hawezi kufanikiwa. Atakwenda kakosea, na madam kaenda kakosea, atapelekwa walipo waliokosea kama yeye. Hiyo ndo Suratu Zumar. Inshallah tunaanza kusoma kuanzia aya yake ya kwanza. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Tanzilul kitabi min Allahil Azizil Hakim, aya ya kwanza ya sura yetu hiyo. Maana yake hadha alquranu, hii Qurani, tanzilu min Allahi jalla wa ala, ni maneno yaliyoteremshwa kutoka kwa Allah mwenye utukufu, na miongoni mwa wenye vyeo wote Allah ndo mwenye cheo cha juu. Kama kuna wafalme, yeye ndo malikul mulki, mfalme wa wafalme wote, maliki nas, mfalme wa watu, na ni mfalme wa wafalme wote. Kama kuna waola aliha wengi, basi yeye kajiita ilahu nasi, yeye ndo mola anayestahiki peke yake kuabudiwa na watu wote. Kama kuna wafalme, yeye ndo mfalme. Kama kuna miungu, yeye ndo Mungu sahihi halisi wa kweli. Na kama kuna waola wanaostahiki ibada, yeye ndo akajiita ilahu nasi.
Masala ya ibada anastahiki yeye, kila kitu yeye Allah peke yake ndo anayestahiki. Yeye ndo kaleta instruction zake kwa kupitia aya za kitabu hiki. Kitabu hichi alichopewa mtume wenu huyu, aya zake zinatoka kwa Allah mtukufu, mwenye nguvu na mwenye cheo cha juu. Hadha alquranu, Qurani hii, tanzilu min Allahi jalla wa ala, imeteremshwa maelezo yake, aya zake, maneno yake kutoka kwa Allah mwenye utukufu na cheo cha juu. Al-Aziz, yeye ndo mwenye nguvu. Wal-Azizu huwa al-ghalibu alladhi la yughlab, ana nguvu ambazo hakuna yoyote katika ulimwengu huu atakayemshinda. Al-Qadiru alladhi la yughlabu, ana uwezo wa kila kitu ambaye hashindwi, hashindwi na yoyote, wala hashindwi na muungano wa wote watakaoungana. Yeye atabaki ni mwenye nguvu tu. Ndo aliyeleta maneno haya. Sasa wewe ya dharau, chukua mengine, tumia uone kama yupo unayemkomoa, kama hujikomoi mwenyewe. Katika sifa zake Mola huyu Al-Hakim ni mwenye hikma, alladhi yaf'alu kulla shay'in bihikmatin wa taqdirin wa tadbirin. Kila anachokifanya Allah anakifanya kwa hikma ya hali ya juu. Hivyo alivyofanya yeye ndo sahihi, na hakuna yoyote atakayekuja kumrekebisha akasema angelifanya hivi ndo ingekuwa sahihi zaidi. Hapa kidogo kachemsha. Kila anachokifanya Allah anakifanya kwa hikma ya hali ya juu. Hivyo alivyofanya yeye ndo sahihi, na hakuna namna nyingine itakayokuwa sahihi zaidi kuliko alivyofanya yeye. Anafanya kila kitu kwa hikma wa takdiri, na kwa makadirio ya hali ya juu, wa tadbiri, na huwa anazingatia mno kwa mazingatio makubwa. Kwa hiyo hakosei, haghafiliki, hadhulumu. Aya pili nasema inna anzalna ilaika alkitaba bilhaqi. Kama inarudia rudia, manake aya ya kwanza ndio nasema tanzilun alkitabi min Allahi alazizi alhakim, ni uteremsho wa kitabu kutoka kwa Allah. Alafu aya pili anamwambia huyo aliyeteremshiwa, inna anzalna ilaika alkitaba bilhaqi, hichi kitabu tumekuteremshia wewe mtume wetu kwa haki. Sio kwamba labda ni kitabu cha porojo tu, sadiki ukipenda, kama hukupenda basi haina tatizo, ukifata usipofata sina ugomvi na wewe. Hapana, kaleta kwa malengo, kaleta kwa maana maalum, kaleta kwa haki. Kwa hiyo yule anayependa kujisikia kafanikiwa lazima aendane na malengo ya kitabu hichi, akitambue kuwa ni kitabu cha haki, aishi kwa kukithamini na kuyafanyia kazi maelezo yake. Maana yake aya hiyo ya pili, Allah anasema kumwambia mtume wake na kumwambia kila anayesoma maneno haya. Sasa mtume hayupo, lakini si ndo tupo. Kwa hiyo ukisoma hiyo aya ielekeze kwako, ndo unaambiwa weye hivyo. Nahnu anzalna alaika ya Muhammadun alquran alazima, sisi tumekuteremshia ewe Muhammad hii Qur'ani tukufu. Na Muhammad ndo katumwa alichotumwa atufikishie sisi. Tumekuteremshia hii Qur'ani tukufu, mutadhammina alhaqi, imekubaliana inawafikiana na haki, imeletwa kwa haki. Alladhi la miryata fihi, Qur'ani hii haina shaka ndani yake. Hamna jambo ambalo mtu anaweza akakaa lakini kweli imeelekea. Hamna kitu ambacho kina shaka hata kimoja. Chochote utakachokikuta humo kipokee in positive sense na kifanyie kazi kwa kadiri unavyoweza. Chochote utakachokikuta humo.